Kwa ajili ya neno. Mungu, tunakushukuru kwa sababu umetuleta tena mahali hapa siku ya leo. Basi msaidie kila mmoja ambaye amejihudhurisha mbele zako Bwana kwa ajili ya kusikia. Ukasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Sante kwa sababu utatusaidia Mungu, kwa sababu lile kusudi ambalo unalo kwa kila mmoja katikati yetu, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Basi ni siku tena nyingine njema ambayo Mungu ametupa kibali cha kujihudhurisha mbele zake, na huu ni wakati ulio mzuri kabisa wa kwenda kusikia neno la Bwana. Na neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho malaika akasema enendeni hekaluni. Malaika akasema enendeni hekaluni. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5 na tuanzie mstari ule wa 17 mpaka mstari wa 21. Tuanzie mstari ule wa 17 mpaka mstari ule wa 21. Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio wale wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimama hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika habari hii iliyo ya kweli hapa, wanafunzi wake Yesu walikamatwa wakawekwa gerezani kwa amri ya kuhani mkuu pamoja na watu wengine Masadukayo, ambao waliona wivu mkubwa kwa sababu ya kazi ambayo mitume walikuwa wanaifanya. Utukufu wa Bwana ulikuwa ni mwingi, watu wengi wakawa wanamgeukia Bwana, miujiza, ishara zilikuwa zinafanyika. Wakaona hakuna namna nyingine yoyote ile. Watu hao wamejaribu kuwazuia kwa kuwapa amri wasifanye hivyo, ilishindikana. Kwa hiyo wakaona hakuna namna nyingine isipokuwa ni kuwatia gerezani. Walipotiwa gerezani kwa kosa ambalo limetokana na wao kutekeleza agizo walilopewa na Bwana wao Yesu Kristo. Sasa yeye mwenyewe akatuma malaika wake kwenda kuwatoa wale watu kule gerezani walikowaweka. Wakaenda kutolewa katika lile gereza kule walikowekwa. Na kisha yule malaika akawaambia wale wanafunzi kwamba waende wakasimama hekaluni, wakawaambie watu maneno yote ya uzima. Maandiko yanasema kwamba wakatoka wakaenda kufanya hivyo, wakaenda kufundisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona jinsi ambavyo si ajabu kwanza mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu akapatwa na mabaya, kama jinsi ambavyo hapa wanafunzi wake Yesu wamekamatwa na wametiwa gerezani. Jambo hili likitokea sasa hivi, watu wengi wanaweza kaulizana, inakuwaje mtumishi wa Mungu anatiwa gerezani? Inakuwaje mtumishi wa Mungu anapatwa na mabaya? Tujifunze Kwa wanafunzi wale wa kwanza kabisa aliokuwa nao Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si tu kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe. Kina Stefano. Stefano alikufa kwa kupigwa na mawe. Unaweza kujiuliza, inakuwaje mtumishi wa Mungu anapigwa kwa mawe kama mwizi? Kama mwizi. Kama ingalikuwa sasa hivi watu wangeongea maneno mengi sana. Labda amefanya dhambi fulani, labda amefanya hivi, labda amefanya vile. Lakini utaweza kuona jinsi ambavyo hata Stefano kabla hajakata roho, jinsi ambavyo aliwasamehe watu wale. Lakini sio hilo tu, akasema anamwona Yesu akiwa ameketi mkono kuume Mungu Baba, na akiwa anaiweka roho yake mikononi mwake. Paulo mtume akafundisha kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Na maandiko yananena kwamba tutajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yatakuja, ni mambo ya kawaida. Lakini tunaona hapa jinsi ambavyo malaika wa Bwana amekuja kuwatoa wanafunzi wa Yesu gerezani. Na ukisoma habari hiyo mbele utaona jinsi ambavyo walipokuja asubuhi kuwafungua ili wawapeleke kwenye baraza, wakakuta hamna watu pale gerezani. Baadaye wakapata taarifa kwamba wale watu wameonekana wako hekaluni wanahubiri, wanafundisha watu. Wakatuma askari kwamba nendeni mkawalete, lakini angalieni walete, msifanye fujo wala msiwafanyie jambo lolote lile. Muwalete si kwa nguvu. Labda tuangalie huo mstari hapo wa hapo katika Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia mstari wa 21. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni wakaanza kufundisha. Akaja kuhani mkuu nao waliokuwa pamoja naye, wakawakutanisha watu wa baraza na wazee wote wa wana wa Israeli, wakatuma watu gerezani ili wawalete. Hata watumishi walipofika hawakuwaona gerezani, wakarudi wakatoa habari wakisema, gereza tumeikuta imefungwa salama, nao walinzi wamesimama mbele ya mlango, lakini tulipofungua hatukukuta mtu ndani. Basi jemedari wa hekalu na wakuu wa makuhani waliposikia haya, wakaingiwa na shaka kwa ajili yao, litakuwaje jambo hilo? Mtu mmoja akaja akawapasha habari ya kwamba watu wale mlioweka gerezani wako ndani ya hekalu, wamesimama wakiwafundisha watu. Ndipo yule jemedari akaenda pamoja na watumishi wakawaleta, lakini si kwa nguvu, kwa maana waliogopa watu wasije kuwapiga kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoroka gerezani nyakati zile, umewekwa gerezani alafu umetoroka, yaani adhabu yake ilikuwa ni kuuawa kabisa. Ndio maana yule askari ambaye alikuwa akiwalinda akina Paulo na Sila na wafungwa wengine kule gerezani, wakati Paulo na Sila walipoimba na kuomba usiku wa manane, gereza likafunguka, milango ikafunguka, misingi ya gereza ikatikiswa. Yule askari alipoamka usingizini akaona milango ya gereza iko wazi. Jambo la kwanza alilolifanya, aliutafuta upanga wake mwenyewe akataka kujiua, kwa sababu askari yoyote yule ambaye alitorokwa na wafungwa, wafungwa walikimbia chini ya ulinzi wake, hukumu yake ilikuwa ni kifo. Kwa hiyo huyu akaona kuna sababu ya kusubiri mpaka kesho asubuhi auawe, ni bora ajimalize mwenyewe. Lakini Paulo akamwambia, Usifanye hivyo. Wafungwa wote tuko hapa, hakuna aliyekimbia hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo yule mlinzi alipoagiza taa ziletwe, wakaangalia, akahesabu wale wafungwa kweli, akaona idadi, hakuna mtu aliyetoroka. Akaanza kumshangaa sana Paulo na Sila. Ndipo alipowaendea akawaambia, bwana zangu, yanipasa nifanye nini ili nipate kuokoka? Bwana Yesu asifiwe. Tunachoona katika tukio hili, malaika anafungua milango ya gereza, anawatoa wanafunzi waliokuwa wamefungwa gerezani. Baada ya kuwafungua gerezani, anatoa agizo. Akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, Yesu hawezi kumtoa mtu gerezani alafu akamwambia aende tu mtaani huko, aende akazurure. Huwa hafanyi hivyo. Huwa hafanyi hivyo. Mungu huwa hamtoi mtu katika vifungo ili hatimaye yule mtu atoke pale aende asikokujua. Mungu huwa hafanyi hivyo. Na kwa kutokujua neno hili, watu wengi ambao Mungu amewatoa katika magereza mbalimbali, baada ya kutoka gerezani hawakujua waelekee wapi, hawakujua sasa watafanya nini, hawakujua kwamba inakuwaje. Na hilo limekuwa ni tatizo ambalo leo tunakabiliana nalo hata katika makusanyiko yetu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni tatizo ambalo liko na watu hawajui. Hakuna mtu ambaye anatolewa gerezani pasipo sababu, pasipo na kusudi lake Mungu, pasipo na maagizo kwamba umetoka nje ya mlango wa gereza, unaelekea wapi, utaenda wapi, kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanafunzi hapa wakaambiwa, sikilizeni, mnatolewa ndani ya gereza moja kwa moja, mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Kufanya nini? Kufanya nini? Wakapewa na assignment, wakapewa na kazi ya kufanya. Na ndio maana hata huyu jemedari pamoja na baraza, ule mpango uliokuwa wa kawaida kwamba watu waliotoroka gerezani wakikamatwa wanatakiwa wauawe, au kufanya kazi kwa wanafunzi wa Yesu, kwa sababu lile agizo lililopewa kule walikoambiwa waende na lile jambo ambalo walikuwa wametumwa kulifanya, na wao wakafanya vile vile, tayari agizo lile liliwafanya wawe salama. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu yeyote aliyefungua shauri kwamba watu hawa tuliwafungia gerezani na ni watoro na wanakabiliwa na kesi nyingine ya kutoroka gerezani. Hakuna mtu alikuwa na ujasiri wa kuzungumzia hilo. Wakasema, angalia tu, mkawachukue, lakini si kwa nguvu, mkatembee nao tu kwa hiari, wasije na watu wengine wakawapiga. Wao wenyewe wameshaingia hofu, wameshaingia woga. Gereza tumefunga, askari wapo, komeo zipo, makufuli yako, funguo wanazo wenyewe.
Wanaenda kufungua, ndani hakuna mtu. Taarifa zinakuja, wako wapi? Wako wapi? Wako hekaluni. Wewe uogopi tu, wewe ustuki tu. Kwa hiyo huo ukawa ndio usalama wao, ukawa ndio uponyaji wao, kwa sababu baada ya kufunguliwa gerezani waliambiwa pointi inayofuata ni wapi, na huko wanatakiwa waende wakafanye nini. Na hivyo ndivyo Bwana anavyofanya kwa kila mtu. Kila mtu. Hakuna ambaye atatolewa gerezani alafu ataambiwa nenda kilabuni. Toka gerezani, haya, nenda sijui wapi. Hakuna kitu kama hicho. Utakumbuka yule mtu mwenye pepo aliyekuwa anakaa makaburini, amefunga minyororo anakata, anafungwa kwa pingu anakata, watu wakawa wanamuogopa, akawa anakaa makaburini. Alafu ikatokea siku ya siku akakutana na Yesu. Yesu akamponya mtu yule. Akawauliza pepo wale, unaitwa nani? Sababu unaitwa Legion, maana yake ni jeshi kubwa ndani ya mtu huyo. Yule mtu akafunguka. Alipofunguka alikuwa havai nguo, akili zake zikamrudia, akapewa nguo za kuvaa. Alikuwa mchafu mchafu, akaoga, labda manywele alikuwa ni akakatwa na nywele vizuri na nini. Watu wanakuja wanashangaa, wanasema huyu si yule mtu ambaye alikuwa anakaa makaburini, alikuwa ni tishio, hakuna namna kumdhibiti, watu wanamuogopa. Ni nini kimetokea? Alafu baadaye yule mtu akataka kuambatana na Yesu, kwamba kule anakokwenda Yesu, na yeye akasema na mimi nitakuja huko huko. Lakini Yesu akamwambia hapana. Angalia Marko sura ya 5. Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 9, alafu mstari wa 2 mpaka wa 4, samahani, mstari wa 2 mpaka wa 4, alafu mstari wa 9 mpaka 15, alafu taangalia 18 mpaka 20 sura ya 5. Naangalia kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Mstari wa 9 mpaka 15. Akamuuliza, jina lako nani? Hapo Yesu anamuuliza yule pepo. Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Kwa ilikuwa ni pepo wengi ndani yule mtu, ni jeshi. Kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakasema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini. Wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakaieneza habari mjini na mashambani, watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mtu mwenye pepo ameketi amevaa nguo. Maana ni kwamba alikuwa havai nguo, ndio maana yake. Ameketi amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Mstari wa 18 mpaka 20 sasa. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana, na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu huyu naye alikuwa yuko kwenye kifungo chake, alikuwa katika gereza lake, alikuwa ni kichaa, mwenda wazimu. Jeshi la pepo limemvaa mtu huyu hata akaonekana hana akili zake sawasawa, na tena akawa havai nguo, ana nguvu za ajabu, anakata minyororo, anavunja vunja pingu, yuko makaburini. Alikuwa ni tishio kwa usalama wa watu. Lakini anakutana na Yesu, anafunguliwa katika gereza la mateso aliyokuwa nayo. Alafu anataka kufuatana na Yesu, lakini Yesu hakumruhusu, anampa maagizo mengine ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Anapewa maagizo, akaambiwa enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri, nenda kawaeleze mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Kama leo tungaliangalia ni mambo gani makubwa ambayo Mungu ametutendea, ni rehema gani za Mungu ambazo zimekuwa juu ya maisha yetu, ni nani ambaye hajapata rehema zake Mungu? Nani ambaye hajasamehewa dhambi zake? Nani ambaye Bwana hajamtoa katika vifungo? Biblia inasema mtu huyu ambaye alikuwa ameponywa siku hiyo hiyo akaenda zake akaanza kuhubiri. Hakwenda chuo chochote, hakwenda kuketi siku wanafunzi wa Yesu ili aelekezwe afundishwe. No, hakuna mtu anayehitaji kufundishwa kwamba Mungu amemtendea mambo gani makubwa. Hakuna mtu anayehitaji kufundishwa kwamba Mungu amemrehemu kwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anajua, kila mtu anajua vile ambavyo yeye mwenyewe binafsi mambo gani ambayo Mungu amemtendea. Yeye mwenyewe binafsi anajua mtu kwamba ni rehema kiasi gani ambazo Mungu amemfanyia. Mtu huyu akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyemtendea, watu wote wakastaajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nikwambie, hakuna mtu anayefunguliwa, hakuna yeyote ambaye Mungu amemrehemu halafu kusiwe na direction, kusiwe na mwongozo. Pana. Wanafunzi wale wakaambiwa, enendeni hekaluni, enendeni hekaluni. Kama kuna mwongozo wa kwanza ambao mtu anatakiwa kujua ya kwamba hayo aliyokutendea Mungu, rehema za Mungu ambazo zimekuwa juu yako, amekurehemu, hayo mambo makubwa ambayo Mungu amekutendea, mwongozo wa kwanza umpasao mtu kuujua ni kwamba anatakiwa aende hekaluni. Aende hekaluni. Kwa nini uende hekaluni? Mtu atakiwa aende hekaluni. Huko hekaluni ndiko atakakokutana na Yesu huyo aliyemrehemu, huyo Yesu aliyemtendea mambo makubwa. Huyo Yesu atakapokwenda hekaluni, huko ndiko atakakokutana naye, na huko ndiko atakakojua mambo mengine yampasayo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie huyu mtu. Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 9, alafu mstari wa 14. Yohana sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 9, alafu mstari wa 14. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi, yani ni mgonjwa ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako wende. Anafunguliwa, anatolewa katika magonjwa yake, anatolewa katika tatizo alilokuwa nalo kwa miaka 38. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako wende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Amemwambia jitwike godoro lako uende, lakini hajamwambia aende wapi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hajaambiwa kwamba alikoambiwa aende ni wapi, ni nyumbani au ni wapi. Tuko pamoja? Lakini yeye mwenyewe, sema yeye mwenyewe, rudia tena, yeye mwenyewe. Huyu alipofunguliwa yeye mwenyewe akajua, nikitoka hapa mambo haya makubwa aliyonitendea Mungu. Na alikuwa hajajua, maana watu walimuuliza, ni nani aliyekuambia ujitwike godoro lako uende? Maana ilikuwa ni siku ya Sabato. Akasema mimi simjui, mimi simjui. Lakini yule mtu alipopata ule muujiza kutoka pale mahali, alipoondoka pale, moja kwa moja akaongoza hekaluni. Cha kushangaza sasa, alipofika kule hekaluni, kule ndiko alikokutana na Yesu. Mstari wa 14 hapo hapo, Yohana sura 5 mstari wa 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekuwa mzima kwa sababu ndani yake alikuwa ni mtu anayemcha Bwana, ana hofu ya Mungu. Akaona kabisa kwamba huu muujiza niliofanyiwa mimi, jambo hili kubwa nililokutana nalo, hapana, hapa lazima nikamwadhimishe Bwana. Kwa hiyo akaondoka moja kwa moja mpaka wapi? Hekaluni. Kule akakutana na nani? Na Yesu. Hebu angalia haya maneno. Hakumwambia wakati amemponya, hakumweleza pale, alimwambia tu jitwike godoro lako wende, ikaishia hapo. Lakini anakuja kukutana na Yesu hekaluni, kule anapewa maneno mengine. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Anapata msaada mkubwa sana ambao asingekutana nao kama asingalikwenda hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Hapa katika kutafakari ndipo anaweza hata kujua kwamba kumbe hata yale mambo yaliyonipata yalinipata kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi. Kumbe huyu Yesu, huyu jamaa alimrehemu hata kusamehewa zile dhambi na nini, lakini hakupata muda wa kuzungumza naye, hakupata wakati wa kumweleza mambo mengine yanayomhusu mpaka alipokutana naye wapi?
Alipokutana naye wapi? Hekaluni. Sasa maisha yetu sisi wanadamu ni maisha ambayo yamejaa mahitaji mengi, yamejaa matatizo. Tunazo changamoto nyingi za kiroho, za kimwili. Tunapitia katika magereza ya namna nyingi, katika majaribu ya tofauti, vifungo mbalimbali. Na wengi tunatafuta au tunahitaji kwamba tutolewe katika mambo hayo, lakini hatuna ufahamu kwamba huyu Mungu anapotutoa katika magereza, huyu Yesu anapotutoa katika changamoto hizo, yako maagizo ambayo Bwana anataka baada ya hapo tuweze kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ipo na assignment, ipo na kazi nyingine maalum ambayo Mungu anataka tuiendee, tujue, alafu tufanye. Adui alikuja akatupata katika mambo aliyotupata, akatuzidi nguvu, akatutesa, akatutumikisha, akahatarisha maisha yetu kwa sababu tulikuwa wenyewe. Yesu anakuja, anatutoa katika vifungo, anatutoa katika magereza hayo. Hawezi kutuacha pasipo msaada, kwa sababu hali ile inaweza ikaturudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya pale Yesu anataka twende hekaluni. Kule hekaluni kule ndio kuna hatima yetu. Ikiwa tutatoka katika vifungo, tutatoka mahali ambapo tulikuwa tunatumikishwa. Baada ya hapo tukajua ya kwamba sasa mengine yote ambayo yanafuata yako wapi? Yesu tutakutana naye wapi? Hekaluni. Hekaluni. Tunatakiwa twende hekaluni. Waefeso sura ya 2 mstari wa 19. Waefeso sura ya 2 mstari wa 19. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mungu anataka mtu yoyote ile baada ya kuwa amefunguliwa, baada ya kuwa amepata rehema, ametolewa gerezani, amewekwa huru, aende hekaluni, kwa sababu huyu Mungu amemkusudia kwamba awe mwenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Yale yaliyotokea hayatatokea tena, lakini ni mahali ambapo sasa atakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sivyo inavyotokea leo, sivyo ilivyo. Hatujajua. Kama ungalijua kwamba Mungu amekutoa gerezani uende hekaluni, huko ndiko utakakojua hatima yako. Mungu hawezi kukutoa gerezani afu akakuacha kwenye mlango hapo, wewe mwenyewe uamue unataka kwenda wapi. Kama unataka kwenda kuitafuta tena kampani yako ya watu ambao ulikuwa unakunywa nao pombe, huko free, uende ukatafute. Kama unataka kurudi tena kwa wale ambao ulikuwa nao kabla ya kuingia gerezani, labda ni wezi wenzio, uende ukawatafute hao, uambatane nao kokote unakotaka kwenda, uende. Hapana, hapana, hapana. Bwana anatutoa hekaluni, anatutoa gerezani, na tukitoka nje ya mlango wa gereza tunakopaswa kuelekea, ili sasa huko Tukajue mambo mengine yatuhusuyo ni wapi? Hekaluni. Hekaluni. Wanafunzi wa Yesu wale mitume, kwa sababu walikuwa ni tayari watu ambao wameshafikia katika ngazi ya kumtumikia Mungu, wao wakaambiwa waende hekaluni wakasimame na kuwaambia watu maneno yote ya uzima huu, kwa sababu tayari walishafikia mahali pa kuwafundisha watu. Lakini kama ingalikuwa ni mtu ambaye bado hajafikia hapo, labda ni mchanga kiroho, bado anatakiwa aende hekaluni, yeye ndiyo aende kule akafundishwe njia impasayo kuiendea baada ya kutoka gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume cha hapo, utarudi gerezani tena, utarudi kule kule kwenye mateso tena, kule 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 kule. Lakini sio hilo tu, ni wajibu wetu pia kwa watu wetu kule nyumbani, watu wanaotujua, watu waliotuzunguka, marafiki zetu, jirani zetu, jamaa zetu, ndugu zetu, kuwahubiri mambo makuu aliyotutendea Bwana na jinsi alivyoturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu tangu wameokoka wala hawajui kutoa ushuhuda wa maisha yao. Na mtu huyu ana miaka mingi, anasema anamjua Mungu, ameokoka siku nyingi, lakini hakuna mtu yeyote ambaye amewahi au amemleta kwa Yesu kupitia kwa ushuhuda wake yeye mwenyewe jinsi Mungu alivyomtendea mambo makuu, jinsi Mungu alivyomrehemu. Yule mtu wa mji wa Wagerasi akaambiwa, nenda nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, nenda kawaeleze mambo gani makubwa aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Kuna mambo makubwa tuliyotendewa, alafu kuna rehema za Mungu, kuna kusamehewa dhambi, kuna kusamehewa makosa yetu na uovu wetu kubwa sana tulioutenda bure tu, bure, hatukutoa gharama yoyote, bure tu. Watu wamefanya uovu wa kila namna, dhambi za kila namna, giza la kila namna. Watu walikuwa wauaji, watu majambazi, watu ni wevi, wachawi, washirikina, waganga, mambo mengi mabaya ambayo tumeendea, lakini Bwana ameturehemu. Lakini Bwana ameturehemu. Lakini Mungu ametusamehe. Wewe hujui ni kubwa namna gani jambo hilo ambalo lilipaswa sisi kutupwa katika hukumu ya moto wa nini? Wa milele. Lakini Mungu ameturehemu. Nenda kawaambie watu ni namna gani jinsi ambavyo Bwana ameturehemu, amekurehemu, amenirehemu. Mambo makubwa aliyokutendea Bwana. Na tunashindwa kujua hilo, na kwamba hilo peke yake, hata kama hujui habari za Paulo, hata kama hujui habari za Petro, hata kama hujui habari za mtu mwingine yoyote yule, yale tu ambayo Bwana amekutendea wewe kama wewe ni mambo ambayo yanaweza kuwaleta wengine katika ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Unayo mambo makubwa. Je, una udharau huo wema wa Mungu? Hayo mambo ambayo Mungu amekutendea unayaona kwamba si kitu? Unaona kwamba Bwana hajafanya kitu hapo?
Mitume waliagizwa waende hekaluni wakawaambie watu maneno yote ya uzima huo. Biblia inasema kwamba walikwenda alfajiri. Walienda saa ngapi? Mimi nataka uone tofauti ya watu wa zamani, kwa nini walibarikiwa tofauti na kizazi hichi kilichoko sasa hivi. Hawakupewa saa, hawakuambiwa waende saa ngapi. Waliambiwa tu kwamba waende hekaluni wakawafundishe watu maneno yote ya uzima huu. Hawakuambiwa saa 10 wala saa 2 au saa 3 au saa yoyote ile. Wangeweza kuchagua wao wenyewe, lakini wao walikwenda saa ngapi? Walikwenda saa ngapi? Alfajiri hakujapambazuka, tayari wako katika hekalu la Mungu, wanataka kutekeleza agizo walilopewa na Bwana kwamba waende hekaluni wakawafundishe watu maneno yote ya uzima huu. Tayari alfajiri wako wanasubiri watu waje. Na leo je, tunaweza kufanya hivyo? Unaweza kuja alfajiri wapi? Ibada yetu tumepanga tu, si tunaanza sio saa 2 si saa ngapi? Wewe mwenyewe unajua leo umekuja saa ngapi? Alafu bado unataka kuziona baraka za Ibrahimu kwenye maisha yako. Unaota ndoto. Unaota ndoto. Akina Ibrahimu hawakuwa hivyo. Kanisa la kwanza lilikuwa hivyo. Hawa watu walikuwa watii, na ndio maana Ibilisi alikuwa hawezi kupata nafasi kwenye maisha yao. Kama maandiko yanavyosema, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanya nini? Atakimbia. Sisi kuna tatizo hapa katika kumtii Mungu. Ndio maana tunapokuja katika swala la kumpinga shetani ni shida. Shida. Kwa sababu linaanza kwenye kutii, alafu unakuja kupinga. Sasa hata maandiko, hata andiko yenyewe watu wanavyolisoma hivi, hawaanzi na kumtiini Mungu. Mpingeni shetani naye atakimbia. Hawaanzi na mtiini Mungu, mpingeni shetani. Imeandikwa mpingeni shetani atafanya nini? Wewe haiko hivyo, unaanza kwanza kutii. Bwana atusaidie. Amen. Atusaidie. Yaani tupo mbali sana. Tupo mbali sana na ukweli. Sasa tutapataje kupona namna hiyo? Tutaponaje hivyo ikiwa bado eneo hili la kutii na kuyafanyia kazi maagizo ya Mungu, tutafanyaje? Kwa hiyo kwa kweli tunayo kazi. Tunayo kazi ya kufanya ili tuweze kuona tunakaa sawasawa katika njia za Bwana na baraka zake zinakuwa pamoja na sisi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Yakobo 4:7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ni andiko moja hilo. Sisi tunaanzia katikati. Tunaanzia katikati. Mpingeni shetani. Na huko kutii tunamwachia nani? Tunamwachia nani katika andiko hilo? Kwa sababu hiyo hatuna budi kufahamu Mungu anapokuwa ametutoa katika vifungo, Mungu anapokuwa anaturehemu, rehema zake tu Mungu zinapokuwa juu yetu, ujue kuna mahali Mungu anakuongoza, kuna mahali Bwana anataka uende, tena kuna maagizo ambayo Bwana anataka uyafanye, na tena kuna kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Labda nirudie tena. Umepata rehema za Mungu, umefunguliwa na Mungu. Mambo haya matatu lazima uyajue, yanakuhusu, ili utembee katika zile baraka ambazo Bwana amezikusudia tangu kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa. Kwanza Mungu analoanza nalo, kwanza lazima upate rehema, na tena akutoe gerezani, ili ukitoka gerezani akuongoze mahali kule unatakiwa kwenda katika hekalu. Ukifika katika hekalu kuna maagizo, kama si kufundishwa, kujifunza, na tena ipo kazi ya kufanya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo leo wengi hatuzingatii. Tunataka kutolewa gerezani, tunataka rehema za Mungu ili sisi twende tunakotaka, tufanye tunayoyataka. Matokeo yake tunapishana na kusudi la Mungu. Tunapishana na kusudi la Mungu. Huko gerezani tunakoambiwa twende, amini hekaluni. Huko hekaluni tunakoambiwa twende, huko hekaluni kuna mambo ambayo Mungu anakusudia twende tukayapokee. Hekaluni kuna kufundishwa, hekaluni kuna kujengwa, hekaluni kuna neno la uponyaji, hekaluni kuna kusafishwa kwa neno, hekaluni kuna kupewa neno litakalotufanya sisi tusifanye dhambi tena. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Hekaluni kuna kumsifu Mungu, kuna kumwabudu Mungu. Hekaluni kuna kukua katika imani. Hekaluni kuna kuzidi sana katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukienda hekaluni, Yesu anataka maisha yetu na kile tulicho nacho. Tukitoka gerezani tunaondoka na vile vyote, tunaingia navyo hekaluni mwake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hilo tu. Baada ya kupata rehema, baada ya kutolewa gerezani, baraka zetu tutakutana nazo hekaluni, hekaluni mwa Bwana. Maana huko ndiko tutakao kukutana na Yesu. Yesu hatutakutana naye mtaani. Huyu Bwana wetu tutakutana naye katika hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi hatujui hilo, kwamba baraka za Bwana zimo katika hekalu lake. Bwana anakuhitaji hekaluni kwa sababu anataka kusema na wewe juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ile kufunguliwa, ile kupata rehema, bado hajamalizana na sisi. Huo ni mwanzo tu. Ikiwa tutakuwa tayari na kwenda hekaluni kama mtu yule ambaye aliponywa baada ya miaka 38 akawa na utayari akaenda hekaluni. Alipokwenda hekaluni akakutana na Yesu.
Kukawa na mambo mengine ya kuyajua zaidi. Wokovu unapatikana hekaluni mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Na akasema walipo watu wawili au watatu wakusanyikapo watu namna hiyo, yeye yupo katikati yetu. Tunakusanyika wapi? Ni wapi tunakusanyika? Hekaluni, kanisani. Kwa hiyo mtu ambaye ufahamu wake ni mdogo, yeye anaona kwamba anakuja kanisani, nafikiri mi kanisani bwana misiji. Yani kuna mambo mengine hapa, yani Jumapili hapana, labda hiyo nyingine inayokuja wiki ijayo. Kukosa ufahamu, kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sijui kwamba hekaluni ni mahali ambapo Bwana alisema twende huko baada ya kutoka gerezani. Mahali patupasapo sisi ni hekaluni ambapo tutakutana na Yesu. Ni hekaluni ambako Bwana atasema na sisi. Ni hekaluni ambapo liko neno lake la kutuponya, neno lake. Maana yeye alituma neno na lile neno likawatoa watu katika maangamizo yao. Hekaluni mwa Bwana ni mahali ambapo kuna kila kitu, lakini inategemea ufahamu na uelewa alio nao mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameponywa, amefunguliwa, Bwana amemtendea mambo fulani makubwa, unapokuja hekaluni haiwi bure. Kuna maagizo, kuna maelekezo, kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyajua, ambayo hayo yanakwenda kufungua milango mingine katika maisha yako. Tungeweza kusema hatima ya maisha yetu ya kimwili na kiroho inategemea sana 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 baada ya kuwa tumetoka gerezani, tumeweka kituo wapi wapi. Na wakati mwingine huenda hata baada ya kuwa tumeamini bado hatujaona mambo makubwa ambayo tuliyatarajia baada ya kuokoka. Yesu akamwambia Nathaniel kwamba unaamini kwa sababu nimekuambia nalikuona chini ya mtini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Ile kuona mambo makubwa ambako Nathaniel aliambiwa ilikuwa inategemea kama Nathaniel alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaendelea kwenda kusikia kutoka kwa Yesu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaendelea kwenda hekaluni, alikuwa mwaminifu katika hilo, maana huko nako kulikuwa na maagizo na mafundisho na mambo mengine ambayo alikuwa anayasikia hekaluni mwa Bwana. Hayo mambo makubwa ilikuwa ni ahadi ambayo ilikuwa inategemea sana jinsi ambavyo yeye mwenyewe alivyokuwa anaendelea katika imani, na ndivyo inavyokuwa kwetu pia. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni mtu wa hekaluni mwa Bwana? Wewe kituo chako kipo wapi? Na hekaluni mwa Bwana yako mambo yanayohusika humo unayazingatia? Unajifunza ipasavyo na kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli, au unakuja tu kwa mazoea? Je, Umeshajua maelekezo ambayo wewe binafsi Yesu amezungumza na wewe, kama jinsi ambavyo Yesu alizungumza na yule mtu kule ambaye alikuwa amemponya baada ya kuwa ameugua miaka 38, akaongea naye, akazungumza naye. Je, ndivyo ilivyo kwako? Ni kweli tuko wengi, lakini Yesu huwa anaongea na mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Yako maneno yanayokuhusu wewe, yaliyo maagizo yako na maelekezo kwa ajili yako wewe. Baraka zako ziko humo, hatima yako imo humo. Usije tu kanisani kwa mazoea. Nianza kuja Januari, huu sasa ni mwezi wa ngapi? Wa 9. Na unachukulia tu kwamba ni kawaida, ni kawaida, ni kawaida. Hapana. Toka Januari mpaka sasa hivi, hiyo ni safari ndefu. Ndani ya miezi hii yote lazima safari hiyo iwe imekufikisha mahali fulani. Unaweza kuangalia kule ulikuwa na mahali ulipo na ukaona kabisa kwamba hapa kuna mwendo wa imani nimetembea, kuna mwendo unaoonekana katika mwili na katika roho, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, Bwana alipotaka kukutana na wewe na kusema na wewe juu ya maisha yako hekaluni, ulikuwepo? Bwana alipotaka kuachilia baraka zako hekaluni, ulikuwepo? Ulikuwa tayari kuja hekaluni na kumkabidhi Bwana maisha yako? Au imekuwa ni tia maji tia maji? Tunajikosesha baraka nyingi kwa kukosa ufahamu, kwa kukosa maarifa, na hatujui kwamba tunajidhuru sisi wenyewe, maisha yetu wenyewe, na tutaendelea kubaki hapo hapo. Mambo ya Mungu yanahitaji utii na unyenyekevu mkubwa sana. Mungu halazimishi. Roho Mtakatifu halazimishi. Atakusubiri hata kwa miaka 20 mpaka wewe utakapokuwa tayari kuyatii haya. Hapo hapo ndio utaona mabadiliko yake. Atasubiri. Atasubiri utakapokuwa tayari, atasubiri utakapokuwa na ufahamu, atasubiri utakapokuwa umekomaa kiroho, sasa ukawa unamjua Mungu kuliko ulivyokuwa unamjua mwanzo na ukajirekebisha. Mungu atakusubiri. Lakini kama haujawa tayari, utaona umebaki vile vile. Maana hujajua umetoka wapi, unaenda wapi. Lazima tufahamu, tunatoka gerezani, tunabadilishiwa anwani, tunaingia hekaluni katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana akasema, enendeni hekaluni. Akawaambia watu wale, mkitoka hapa gerezani, nendeni wapi? Hekaluni. Wale watu wangekutwa mitaani, matokeo yasingekuwa yale ambayo jemedari aliagiza baada ya kuambiwa kwamba hawa watu wako hekaluni. Wangekutwa nyumbani, wangekutwa sijui wapi huko. Ile ilikuwa ni kesi. Mmetoroka gerezani, amri halali ya serikali. Chukua tu mfano leo. Chukulia tu mfano leo. Umefungwa kwenye magereza yetu hapa ya kawaida haya. Hivi mtu anaweza akatoroka gerezani alafu akazagazaga tu mitaani? Hatujasikia wafungwa wamekimbia. Huwa wanatoroka wafungwa mara nyingi tu. Lakini wanafahamu kwamba hili jambo nimefanya, nitakapokuja kukamatwa adhabu yake itakuwa ni kali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana ni mwaminifu, akawaambia kwa malaika, enendeni hekaluni. Hata leo Bwana ni mwaminifu, anakuambia kwa malaika wake, enenda hekaluni. Enenda hekaluni. Hatima yako iko hekaluni. Wokovu wako uko hekaluni. Hekaluni ndiko utakakokutana na Yesu, atasema na wewe. Hekaluni ndiko utakakokutana na Yesu na ukapata baraka zako. Hekaluni ndiko utakakokutana na hatima ya maisha yako. Hekaluni ndiko ambako Mungu atakuambia lile jambo alilokuitia utoke gerezani akakuleta hekaluni. Hekaluni kuna hatima yetu. Hekaluni kuna baraka zetu. Hekaluni ndiko Bwana alikoweka kwamba atazungumza na sisi. Hekaluni ndiko Mungu atakakoachilia neno la uzima, neno la kutuponya, neno la kuendelea kutusafisha, neno la kuendelea kututoa katika vifungo vingine. Hayo yote yatafanyika hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Umejifunza nini katika somo hili? Mahali ulipo simama juu. Simama. Njoo mbele za Bwana. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya neno hili. Jikague wewe mwenyewe binafsi. Umekuwa mtu ambaye unajua kwamba unakuja hekaluni na Mungu amekusudia haya yote na umeyapokea. Mshukuru Mungu. Paza sauti yako. Zungumza naye. Mwambie Bwana, ni kweli nimejifunza haya. Sikuwa najua kwamba hekaluni ni mahali palipokuwa na umuhimu kiasi hicho. Nilikuwa najua tu kwamba ni mahali pa kuja kusifu na kuabudu. Ni mahali paliponipasa kuja, najua, lakini sikujua kwamba unataka kusema nami, kwamba unataka kutuma neno kwangu litakalonitoa katika maangamizo yangu, kwamba ni mahali ambapo Bwana unanileta ili niweze kujifunza, imani yangu ipate kukua, nikujue sana Mungu wangu, kwamba uweke neno ndani yangu ambalo litanizuia mimi nisikutende dhambi. Paza sauti yako.